Kwa Hasani mpaka saizi sijajua, ila tunaendelea kumsikiliza kwanza mama yake, alafu sisi baadaye tutamalizia. Nishakwambia kwamba kuna shehe atakuja, dua zitapigwa ili Hasani aweze kurudi, ila kwa sababu mama yake mzazi bado hajataka kushirikiana na sisi, bado yuko kwenye mambo ya kishirikina, basi tunamwacha kwanza apambane yeye kama yeye, kwa sababu yeye ndo mwanae bwana, sikamzaa yeye. Tunamwacha kwanza mama yake apambane kwanza.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni Latifa, wifi Latifa, mnamjua sana huyu. Huyu ndiye alikuwa mke halali wa Hasani. Yule jamaa inasemekana kwamba ametolewa msukule, amewekwa msukule na mamake na Hadija. Ile tukio limekuwa kubwa sana, lakini sio mbaya, ni kama saizi kwake kuna mwanga hivi baada ya mama Hadija na mwanae Hadija kukamatwa wakiwa wanawanga, na aliyefanya hayo ni mamake na Hasani Kiboko mwenyewe. Hadija alikuwepo pale na ameomba msamaha. Latifa alikuwepo akawa analia na wifi yake, akawa analia na mama yake mkwe, akawa analia na mama Hadija aliyefanya hilo. Tupo naye hapa kuzungumza naye tuone yeye anachukuliaje lile jambo. Habari ya leo?
Safi, mambo.
Mambo poa kabisa. Kwanza moja kwa moja turukie kwa hili lililotokea siku ya leo.
Lilotokea siku ya leo kama mlivyoliona, sababu Mungu hamfichi mja wake bwana.
Kweli hamfichi na hamtupi.
Hamtupi pia. Namshukuru ndo kama hivi ilivyotokea leo. Namshukuru Mungu anaanza kuwaumbua mmoja mmoja. Na hii yote ni baada ya kumrudia Mwenyezi Mungu.
Amemrudia Mwenyezi Mungu na Mungu ameamua kuonyesha live. Lakini ile unahesabia ni Mungu kawaonyesha live au wachawi wenyewe ndio wameamua waumbuane kwanza?
Wachawi wenyewe ndio wameamua kuumbuana. Na ndio bado pia narudi kwa Mungu kwa sababu yaani Mungu kaona bora nifarakanishe ili wajulikane.
Wale wameanza kujionyesha wenyewe.
Sababu bila Mwenyezi Mungu wale wasingejulikana leo. Na maana mpaka yule kaamua kuona huyu mama ni msaliti, kwa nini anipotezee mwanangu hivi na hivi? Ni Mwenyezi Mungu pia yote haya akayaleta. Wao na uchawi wao, si tuna Mungu wetu.
Haijakutisha lile tukio. Wewe ni mara ngapi kushuhudia mchawi?
Nishashuhudia sana.
Wachawi.
Mwenyewe shahidi. Hadi kuhusiana na kakaangu nimemtoa mimi mwenyewe.
Kumbuka kipindi kama
Kwa hiyo sio kwamba ni kuhusiana na wale watu kuwaona wako vile, wamekutwa wako vile na manguo mekundu nini, yani nishazoea kwa kweli. Kwa hiyo nilichoamaki tu kumwangalia yule Hadija ambaye ni wifi yangu, analala kitanda kimoja na kakaangu, yeye ndo kanitayariza kwa kweli. Yaani ndo kanitia huzuni. Nimekaa hapa namuwaza.
jambo ambalo ni kama linakutia aibu, linasikitisha.
Sikutegemea yani kwa kifupi kama Hadija atafikia huko kiasi kwamba awe mchawi vile. Sikujua kweli mtoto wa nyoka nyoka.
Kipindi kile yale mambo yanafanyika, wewe unalia wifi yangu, wewe sio mchawi, naomba nisamee. Hukutegemea kweli Hadija awe yale aliyofanya leo?
Sikutegemea kwa sababu yule alikuwa yani hata ile kipindi kile walivyotufanyia vile alikuwa anashirikishwa na mamake. Yani anashinikizwa. Ila yeye alikuwa anajitoa. Ila leo ndo nimeamini kumbe na yeye pia ndo wale wale mtoto wa nyoka nyoka. Kigagula tena na yeye mkubwa tu. Wewe ulimuona pale kwanza kilivyokuwa kimejipaka, sijui ndo kimepakwa vitu gani na wale wale wachawi wenzie. Yaani kipo kipo tu, yani kisoko soko kisoko, yani mpaka unaogopa kwa kweli. Sijaamini wifi yangu yule ndo kuwa vile. Nyie jamani.
Jambo limetushtua sana. Sisi hatujawahi kuona wachawi live. Zaidi zaidi tuliona tu yule kakako alipokuwa amewekwa msukule siku ile anatolewa, ndio tukamuona. Wewe kwa vile unavyoona vile yale mambo huwa yanakuaje sasa vile akina mama Hadija wameshaachiwa pale wanaenda kufanyaje sasa? Yaani hata kujizibaziba uso unafanyaje kuficha aibu? Kwa sababu kama mimi nisingeweza, labda ningejinyonga kabisa.
Sijajua kwa kweli, ila kwa yule mama Hadija yule ni mkavu. Yaani yule unajua mtu mchawi piwa ndo yule, afu hana hata aibu. Huwezi amini hapa nimetoka nimeenda zangu dukani kununua mafuta, yule mama nimekutana naye. Yaani wala hata ajali.
Yupo fresh.
Yaani ni mchawi ambaye konki master. Haogopi, hawazi wala ajali. Kifuatacho ITV tukishakaa Mungu akijalia, Mwenyezi Mungu atakapotupa majaliwa huko baadaye kwamba tunataka tufanyeje, yule mama itabidi tuwafukuzwe kwenye huu mji. Ili eneo tunalokaa itabidi tu aondoke. Haina arudi tu kiuchawi, arudi.
Sitakuwa narudi kiuchawi.
Sasa hiyo sisi tunalia na Mungu.
Atatuwezea wapi? Nyumba watu wamemshika Mungu, Bwana Yesu, Mtume Muhammad yuko ndani, wote hao. Wewe unaingilia wapi? Sisi tunadili na Mungu tu sasa hivi, hatuna uchawi wowote. Sasa yeye bado anautrendisha uchawi, anaupenda, anauhusudu kuliko maelezo yoyote, aendelee tu na uchawi wake.
Ni jambo ambalo kwa sisi tumeona kama linatushtua sana. Unafikiria Hasani atakuwa yupo katika hali gani kwa kile ulichokiona mwenyewe kwa macho yako?
Kwa Hasani mpaka saizi sijajua. Ila tunaendelea kumsikiliza kwanza mama yake. Alafu sisi baadaye tutamalizia. Nishakwambia kama kuna shehe atakuja, dua zitapigwa ili Hasani aweze kurudi. Ila kwa sababu mama yake mzazi bado hajataka kushirikiana na sisi, bado yuko kwenye mambo ya kishirikina, basi tunamwacha kwanza apambane yeye kama yeye, kwa sababu yeye ndo mwanae bwana. Sikamzaa yeye. Tunamwacha kwanza mama yake apambane kwanza.
Sasa wewe walipokuletea hizo taarifa, kwanza wamekuleteaje na nani aliyekuletea taarifa kwamba kuna wachawi huku bwana leo wamedakwa?
Mimi nilikuwa zangu na ushasha vyombo vyangu nje kwangu, mara nashangaa watu wanapita wanakimbia. Mnakimbia mnaenda wapi? Tunaenda hapo kwa mama Adija, mtaa kwa mama Adija. Ndo nasikia mama Adija kakamatwa uchawi leo. Ndo mimi kuachia vile vyombo kwenda kushuhudia. Ndo nafika pale nakutana na mambo yale niloyaona pale. Tena tulikuwa mimi na familia yangu, kakaangu alikuwepo, ndugu zangu wote walikuwepo. Ndo nafika pale nakutana na mambo yale, ndo mimi kutahamaki, kushangaa kwamba hichi ninachokiona cha kweli au cha uongo. Live bila chenga. Japokuwa sio mara yangu ya kwanza, lakini kwa kweli nilishangaa sababu nilimkuta pale pia wifi yangu.
Kwa mama Hadija umeona kawaida.
Kwa Madia niliona kawaida kwa sababu tulikuwa tunajua muda mrefu ni mchawi isipokuwa hajawahi kudakwa. Ila kwa leo kakamatwa live, na kingine tunakuja kumshuhudia nani? Hadija naye kumbe naye yumo. Ndio pale nilipochoka. Na yule mama mkwangu naye anajitrendisha kabisa, mimi nimewazidi wao uchawi. Yaani mimi nimewazidi, na ndio maana hapa yani pale ndipo namsikiliza tu. Kweli kabisa mambo ya kujisifia, mama mtu mzima, mwanao hujui yuko wapi. Unakaa chini unajitrendisha, unajisifia. Mimi ndo nimeenda Nigeria. Aende mpaka Malawi, nini Nigeria?
Wale wanaombwana wao kwa wao.
Mwisho wake watakuja ataumbuana, hata yeye pia huyo mama Hasani atakuja kumshuka. Na mimi nataka wote waje waumbuke. Afu Mwenyezi Mungu ndo aje akae asimamie hili, ili wajue kama Mungu yupo. Sababu sisi tuliomrudia Mungu anatuona sisi kama wenda azimu. Sisi sio wenda azimu. Sisi tumeamua kumkabidhi Mungu mambo yetu yote. Na hata Hasani tumewaachia kwa sababu anayemhangaikia mama yake. Kaamua kwenda kwenye njia ile, huwezi kumtoa mpaka siku atakapojua kuna Mungu zaidi ya haya majini ambayo nayatumia. Ndio atakaporudi tutakaa chini tutadili naye, tumlilie Mungu ili Hasani aweze kurudi. Ila kama hatotaka basi tuwezi kumlazimisha.
Kwa wewe ulivyoshuhudia lile tukio, unafikiriaje kwamba saizi wachawi watakoma au ndo kwanza ni mwanzo wa ligi mpya sasa?
Sisi tunaangalia ligi babu. Yaani kama movie la Van Damme lile au Chuck Norris, unaanza kuliangalia mwanzo, unatamani mwisho wake ujue upoje. Sisi ndo tumebakia hivyo. Tumebakia tunaangalia. Tunataka mwisho wake tujue upoje. Afu Mungu baadaye ndo mara Mungu si anakuwaga wa kwanza, afu baadaye anakuwaga wa mwisho. Tunataka mwishoni aje trend.
Mwanzo na mwisho ni yeye mwenyewe.
Mwanzo yeye anawasimamia na mwishoni pia aje awasimamie. Hao hao ambao hawajielewi kwenye maisha haya.
Hujaona kama inakupa aibu fulani wifi yako kuwa katika hali ile, na wewe utakuwa unapita mtaani wanakuambia huyu bwana wifi yake ndo mchawi?
Kwa aibu bwana, tunaona tukiwa kama wanafamilia, na ndio maana yani tunatamani hata kwanza angekaa kwanza huyu dada. Kwa sababu kama kukiri bado pia hajakiri. Kusema yeye kakiri, kusema yeye sio mchawi, sio nini, hawezi kukiri. Kwa sababu tayari kile kitu kimeshamnogea. Kula nyama za watu nafikiri masiara. Nasikia tamu wenyewe wanazijua. Kwa hiyo yule pale kusema eti kwamba sasa hivi haraka haraka atamkataa mama yake sio kweli. Ila tunaacha kwanza mambo ajifunze. Aje ajue kwamba dunia ni nini. Aje ajue kwamba Mungu yupo. Sio uchawi peke yake, na mchawi pia anamtegemea Mungu. Akishalijua hilo baadaye ndio tutajua tunamsaidiaje.
Mambo ya kichawi ni mambo ambayo huwa yanatokea kiimani imani sana.
Mara chache sana. Ile tukio unaliamini au unahisi wanaweza kaa labda ametengenezewa wenyewe akina mama Hadija, labda yule mama kaja kawavalisha nguo kawaweka pale?
Yule mama hajavalisha nguo, yule mama hajatengeneza mbinu yoyote. Wale wachawi wenzie na wale wachawi wameshikwa na uchawi, ndo tumeona vile live, sio hata uongo. Yule mama Hadija sio hata kusingiziwa, vile vitu vya kweli kabisa, isipokuwa kuhusiana na yule mama mkwe wangu mimi, yule mimi ndo nataka nidili naye kuhusiana na yeye, kwamba yeye Mwenyezi Mungu pia mimi yani nikikaa saa 9 usiku nakaa namuomba Mungu aje amuumbue, kwamba hata yeye pia anayofanya sio bado, anatakiwa arudi kwa Mungu ili mwanae arudi kwa njia ya halali. Kwa nini anahangaika bado na waganga? Ila tunamwacha sababu yeye ndio mzaa chema bwana. Tunamwangalia mpaka dakika ya mwisho litakalokuwa na liwe.
Kumbe nyinyi lile jambo hamjalifurahia sana kwamba wale walivyotolewa wachawi au nini, nyinyi hamjafurahi sana.
Ndio hivyo, hatuwezi kulifurahia na hatuwezi yani kufurahia chochote kinachofanyika mpaka dakika hii. Ila sisi wengine ambaye tumemrudia Mungu, ndio maana nasema hivi, sisi tuko na Mungu, wao acha waendelee na uchawi wao na tunawasubiria. Wakikwama watatuita.
Sisi tukajua labda pale nyinyi mmefurahi kweli kwamba huyu mtu kashakamatwa mchawi, lakini bado kumbe mnamsema yule mama aliyekamata wenzake wachawi.
Wote mimi kwa kweli sina anayemfagilia hata mmoja kati ya wale watatu. Wote ni wachawi tu. Yaani linabakia neno kuhusiana na wachawi. Wao ni wachawi basi.
Wewe mlikuwa mnashirikiana sana na Hadija. Haya mambo kweli hujawahi kuhusika wifi? Usije ukawa na wewe upo humo ndani lakini tu hutaki kusema.
Siwezi kuhusika na vitu kama hivyo, na ningekuwa nahusika nisingemtaka kumrudia Mungu ambaye anahusika kwenye mambo haya, hata msikitini au kanisani hawezi kukanyaga. Lakini mimi nimeamua kukanyaga kanisani na msikitini kwa ajili mambo yangu yaende sawa. Kwa hiyo wale waambie sasa hivi mtu ende kanisani au yule mama wangu mwambie sasa hivi tuende kanisani, anakukimbia futi 45. Kwa sababu gani? Tayari yeye mambo yake kashaelekezea kule. Mtu anajisifia anakuambia kabisa katoka kuchukua uchawi wake Nigeria. Wewe utamuweza?
Natutisha wewe.
Na maana tayari yeye kasha trend, hataki hata mambo yake yashuke chini, yeye mambo yake ya juu tu. Ana maana hata apae yule.
Okay. Hebu mpe neno moja kwanza mama Hadija tunapoelekea mwishoni mwishoni. Mshauri yule mama.
Mimi naomba nimshauri Mama Hadija. Mama Hadija, uchawi sio mzuri. Kweli wewe umetrendi, wewe una balaa zito sana duniani. Lakini hapa palipofikia mfanya iwe basi. Kuloga watoto wa wenzio sio vizuri. Basi hata na hiyo misukula uliyoweka ndani, umeiweka hutaki kuitoa, basi itoe. Wenzio nayo akawa ajiachie jamani. Kwani unawafanyia watoto wa wenzio hivyo? Kila siku ni wewe tu. Kila siku ni wewe uchoki. Isitoshe na wewe wifi yangu. Wifi yangu na wewe. Tuliongea vizuri tukakaa tukaongea, kumbe unaning'onga, kumbe wewe mwenyewe mchawi mbwa. Hufai. Kawizadi katoto. Ushakuona kawizadi katoto ndo kale.
Na mnapiga nako story.
Tena vibaya mno, lakini sasa nitafanyaje? Ndio kisha kuwa kiwizadi kitoto, yule wizadi mama, wizadi mtoto. Kwa hiyo tunawaacha, sisi tunaangalia kwa sababu wao hawajaamua kumrudia Mwenyezi Mungu basi, ila panapofaa kumrudia Mungu basi tumrudie Mungu. Ila wewe Mama Hadija kwamba wewe utatrend hivyo mpaka lini? Sasa hivi wapo watu, wapo naniliu, Mwenyezi Mungu hana baadaye. Anamuumbua mtu mchana kweupe, na kama leo ulivyoumbuka asubuhi ya saa 1 tu. Umeumbuka, ulitegemea. Asa ile umeumbuliwa na nini? Na mchawi mwenzio. Uogopa uumbuliwe na Mwenyezi Mungu. Unakutwa uchi wa mnyama kama ulivyokuwa umezaliwa. Unajisikiaje? Bora pale ulikopo umevaa nguo, watu tumekukuta japokuwa umevaa minguo yako ya ajabu ajabu, mekundu, meusi, lakini siku utakukuta uchi wa mnyama kama ulivyozaliwa, utajisikiaje?
Atakuwa pa moto siku hiyo.
Sasa hiyo ndo aibu ya Mwenyezi Mungu inayotakiwa yeye aipate Mama Hadija.
Ila anaweza kabadilika labda. Uwezo kumshauri labda abadilike ili.
Na ndio maana nayaongea haya, kama ni mtu ambaye anakaa atajifikiria, anaweza kurudi mwenyewe na wala yote haya hayatamkuta. Ila akiendelea na kazi yake akaiona ni ya maana kuliko Mwenyezi Mungu, basi haya atakuja kumkuta.
Okay. Mpe neno moja Mama Sani. Mama Sani alifurahi sana, alisema mwanaye akiwa na Mama Hadija yeye atapata utajiri.
Mimi Mama Hasani ninachotaka kumwambia,
Kwa anayafanya.
yani yule kashakuwa konki master.
Kwanza anauwezea uchawi vibaya mno, hata Madija mwenyewe anaiga.
Tumeona pale alichokuwa anakifanya.
Yaani anauwezea vibaya vibaya. Sasa yule sio kama alienda kule kwa ajili ya mali eti mwanae sijui akiolewa sijui akioa. Yule mama ni mchawi.
Yeye mwenyewe ni mchawi.
Mimi mwenyewe nathibitisha hilo.
Okay. Ndivyo tunavyomaliza hivi live exclusive.
Leo umepata.